Ingia uchi. Hiyo ndio mwanaume kamili. Manguo ni za kutembea nazo mchana, usiku taa imezima tena bado uko na nguo. Kwani Gachagua anaogopa bibi yake? Ukiona mwanaume analala na nguo anaogopa bibi yake. Hiyo kitu haina meno, haiumi mtu. Tunaambia Gachagua, wewe ulifanyiwa tu kitu kidogo na kwa sababu ya wizi wako. Raila ndiye alifanyiwa mambo kubwa hii Kenya, ndio inafaa kuwa na complain. Moi alinifanya hivi, Kibaki akanifanya hivi, Uhuru amenifanya hivi. Baba kuna mahali hajapitia, amepitia kila sehemu, kila kitu amefanyiwa. Tear gas baba amerushwa kama zote, alafu baba apiganii yeye, anaangalia Kenya iko kwa shimo. Vijana mwamuke, mimi naomba vijana mwamuke. Ruto amemuonyesha life yeye ni nani. Ruto amemuonyesha. Kwa hivyo tunasema, mimi kama Okanga naambia Baba Raila Amolo Odinga, hii maandamano ikianza, mimi nitaenda kuongoza maandamano ya Kakamega County. Huko ndio mimi naenda. Imefika wakati mtoto akule kwa mlango yake, ndio tujue wewe ni uko na umaarufu kiwango gani. Kwa hivyo tunasema hivi, maandamano itarudi na ni Tuesday, na baba apange kila kiongozi kwa kaunti yake, kila kiongozi akule kaunti yake. Kalonzo Ukambani. Kwa hivyo tunamalizia kusema Kenya iko mahali pabaya na magoons wanatumwa kusumbua watu wetu. Tunaambia Ruto, jipange Friday, jipange Tuesday. Na magavana, mimi nataka nishukuru magavana kwa sababu walipopeana 14 days, si magavana wa Azimio walipeana, ni wa UDA. Anne Waiguru si ni wa UDA. Amekuja kujua hakuna pesa. Anne Waiguru mmoja alikuwa ananunua bairo moja 10,000, bairo ya koboli. Na tunajua, si hatujui. Yule ambaye ni gavana wa Bungoma saa hii alinunua wilbaro moja 500,000. 109,000. Saa hii ni gavana. Hii serikali ya Ruto ni ya wash wash. Angalia Aisha Juma Kilifi, alikuwa anashirikiana na Mackenzie. Yeye akipiga risasi, Mackenzie anaambia watu msikule, muone Yesu. Ndio hiyo Mackenzie zako kwa kaunti ya Aisha Juma. Unataka kuniambia hiyo hapo mahali Mackenzie aliweka kanisa hakuna sub chief, hakuna DO, hakuna DCI? Viongozi wa huko wote kuanzia kwa mguru nyumba kumi wote waende nyumbani, wafutwe kazi. Alafu huyo Ezekiel pia achunguzwe. Lazima achunguzwe.
Ezekiel amefanya nini?
Juu watu hatuwezi kubali mkuje kutuambianga vitu zenye haziko hata kwa Biblia. Ati bibi yako ya kwanza ukioa, ukiachana na yeye akienda kuoleka kwingine, umfuate umlete. Hii hatuwezi kubali. Hiyo ni mafundisho wapi kwa Biblia? Kwa Biblia iko. Bibi yangu alikuwa malaya, nikaachana na yeye akaenda. Nikapata bibi mwingine, niko na maisha mzuri. Nirudishe swara kwa nyumba. Ezekiel anakuambia ati bibi wa pili si bibi. Na yeye tangu akuwe kijana hajaioa, ako tu na Sara peke yake. Hata huyu bibi yake hajaioa, hajaioleka. Tunasema mafundisho ya kanisa lazima ifuatiliwe, na wachungaji ndio wanaharibu nchi. Mackenzie alikuwa na zaidi ya watu 100,000 kwa kanisa yake. Ona vitu zenye amefanya, alafu anatolewa na 10,000 bond na ameua. Tunasema wachungaji, mimi naongea bila uoga. Hii serikali baba, ukiingia kila mchungaji alete timetable yake kwa meza, anafundisha nini na anafunga kwa wiki mara ngapi na ako na washirika wangapi, anapata.